Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Dudu Baya Konki mwenyewe Master, niko naye hapa. Leo bwana, nimeamua kuja kumtembelea ili tupate kudiscuss nyimbo ya Sensema ambayo ameitoa Rayvanny akimshirikisha Harmonize. Niko naye hapa Dudu Baya, tutapiga naye story, tutafahamu vitu vingi ambavyo tuvifahamu pengine. Sensema ina maana fulani hivi kule nyumbani kwao Mwanza. Kwao tutazungumza naye ili tupate tufahamu yeye ngoma anaionaje, ni ngoma ya aina gani, lakini pia kwa udadavuzi wake unajua ngoma zinatoka nyingi sana sana, na kwa sasa hivi tumeona mfululizo wa ngoma, tunaona Yami ameachia, huku kuna Rayvanny ameachia, huku kuna Mbosso ameshirikishwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nikaamua nimsake brother pa ili nipate nizungumze naye. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Brother Dudu.
Yeah.
Vipi?
Mzuka mwingi na vile.
Mzuka mwingi, uko poa?
Yeah.
Na uko busy?
Sasa unajua kazi mwanangu. Yaani mimi naumwa lakini nilishakataa chini kujilaza na kujiliza kwa sababu niko chini ya Mwenyezi Mungu, afu mimi ni mamba. Mamba huwezi tu, haijalishi unaumwa kiasi gani, lakini onyesha ujasiri ili Mwenyezi Mungu abariki huo ujasiri na kuamini kweli niliumba mwanangu jasiri kama Yesu Kristo alivyokuwa jasiri kwa mateso yote yale aliyajua, lakini akakubali kuteseka na kufa msalabani.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi. Sawa, tusizungumzie hivi vitu vingine, tuanze kuizungumzia Sensema ambayo ameifanya Rayvanny akimshirikisha Harmonize. Kwa upande wako ni ngoma ya aina gani? Tuanzie hapa.
Atoka alipo post kwamba saa 6 usiku anatoa ngoma, kwa hiyo nilikuwa tayari kuisikiliza, ndio maana jana nimelala saa 7 usiku. Kwa nilishawahi kuongea kipindi cha nyuma. Vipi unamwongeleaje Harmonize na Rayvanny? Harmonize alitoka, wakatukanana, wakagombana, Rayvanny akiwa bado Wasafi, lakini baadaye Harmonize akapokea tuzo ya nani ya Rayvanny akarudi nayo hapa. Watu wengi wakaanza, oh, kaonekana Konde Village. Mimi nikahojiwa nikasema hicho ndio ninachokitaka, kwa sababu siku zote napigania haki kwenye sanaa, na sanaa haiwezi kupata haki na ugandamizi hauwezi kuisha kwa sababu wasanii wamewekwa tofauti, separated, wako makundi makundi, kuna hao wa huku wa huku na wa huku. So kuona Rayvanny, Harmonize anapokea tuzo ya Rayvanny kule nje na kuja nayo na Rayvanny kuifuata kwa Harmonize, hiyo ni love ya kweli ambayo hata juzi Mheshimiwa Rais anasema wasanii lazima nini? Mpendane. Bila kupendana hatuwezi kuwa na unity, hatuwezi kupeleka muziki wetu na kuwa namba 1 Afrika. Ndio maana tutakuwa ni wa chini tu. Nigeria, South Africa, Congo wataendelea kuwa juu kwa sababu wana unity. Ushanielewa? So hilo likaja likatokea. Ushanielewa? Baada ya hapo nikaulizwa, vipi unatarajia collab yote? Na kweli collab nikasema itatokea na imetokea.
Kwanza hii ni ya pili.
Ushanielewa? So kwa kitu kama hiki hapa kinaonyesha kwamba watu wamekataa, kwa sababu kipindi cha nyuma nishamwambia waziri kipindi cha Mwakyembe, kuna wasanii wa Clouds haruhusiwi kuimba na msanii wa Wasafi. Wa Wasafi haruhusiwi hata matamasha ya Clouds. Wa EFM si Singeli haruhusiwi kwenda tamasha la huko sababu ametolewa na wao. So hilo sasa hivi ndio maana limeisha. Ndio maana unasikia Wasafi nyimbo zao zinapigwa East Africa TV na radio hadi Clouds. Shana Rayvanny, Harmonize nyimbo zao zilikuwa zipigwe Clouds, East Africa zinachezwa, EFM kote wanapiga nyimbo za Wasafi na kila sehemu. So hapo tumepiga hatua kutokana na harakati ambazo nilikuwa nazipigania. So kwa hii Sensema nilivyoona nikaisikiliza usiku huo, kwanza Rayvanny ni classic artist na Harmonize classic artist. Kwa hiyo sikujua producer ni nani. So nilivyokuja kuona ni Excuse, kwa sikushangaa kwa sababu ni Excuse naye ni classic. Kwa hiyo pale ni watu watatu wote classic, ngoma lazima iwe classic. So sijajua director wa video
Atakuja kutuharibia au naye atatufanyia kitu kizuri?
Naye atakuwa classic au itakuwaje, lakini kwa watatu tayari kabisa hizo ni konki tatu.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni ngoma kubwa. Alafu kija neno kama Sensema ni neno la Kisukuma kwetu, yani ni nyimbo ambazo hasa wanatumia wanajeshi. Ushanielewa, polisi wakiwa mazoezini kwenye mafunzo, hata vitani wanapopiga gwaride Sensema, ushanielewa, au wakulima wako mashambani Sensema. Kwa hiyo Ni nyimbo ya kuhamasisha.
Okay.
Kwa hiyo sio nyimbo ya kuchezeka kama ambavyo Watanzania wamesikia, ni nyimbo ya kuchezeka popote pale.
Sensema ina maana gani? Umesema nini?
Sensema nimekwambia ni neno la Kisukuma la kumaanisha, yani la kuamsha.
Okay. Oh, ukisema sensema it means kama una muhamasisha mtu afanye kitu fulani.
Ushanielewa? Sensema ineda kineba yanda sensema kineba sensema, yani kama jembe linapigwa kweli, kama mko shambani, kama ni gwaride jeshini linapigwa kweli, yani ni nyimbo ya kazini, watu watoke jasho.
Okay. Nimeelewa. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Kwa maana hiyo hii Sensema imekuja kwa ajili ya kutuhamasisha kufanya kazi vizuri.
Yani ni nyimbo ya kuchezeka, sijamaanisha wameimba kufanya kazi, ni nyimbo ya kuamsha.
Ehe. Okay. Wametuletea ngoma ili tucheze, tuhamasike, tucheze vizuri, tuelewe.
Baada ya kazi, yes, baada ya kazi, yani kwamba watu wabanjuke, tunasema kama Kenya walivyoimba banjuka tu, basi kuruka tu.
Okay.
Sasa kusensema au kutetema, kama nyimbo ya Rayvanny iliyopita Tetema, ndio kama nsensema.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, tukizungumzia hii ngoma, uandishi wa mule ndani, wewe unaona Bongo Flava inaenda kwenye nafasi gani?
Hao watu kama nilivyosema wote ni classic, producer ni classic. Kwa hiyo kwa mimi nilizungumza hapa kipindi cha nyuma, wasanii wa Tanzania wanapoteza muda mwingi kuwaza international, kuimba na wasanii wa Marekani au wa Ulaya. Wanapoteza muda wao, wanapoteza pesa zao. International unaweza ukafanya mziki wako hapa Tanzania na ukaenda huko international. Tulishaona Ganga Star yule kutoka Japani si wapi, lakini nyimbo ilienda dunia nzima bila kolabo ya msanii yoyote. Shanaelewa. So angalia kolabo, kama nilizungumza kolabo ya Harmonize na ule Marekani ni nani? Bob Shmurda sijui. Kolabo ile haijampa chochote Harmonize. Lakini angalia kolabo yake yeye na Rayvanny ambapo itampa impact kubwa, watapata show nyingi Afrika. Wote wanajulikana. Ushanaelewa vizuri. Watapata maokoto, itawapa heshima hii ngoma. Ushanaelewa? Kuliko ukimbilie tinawaza kisa fulani aliimba na Shaggy na mimi ngoja nikatafute hiyo collab. Unapoteza muda. Mziki unaweza ukaufanya kwa staili yako na ukajulikana Afrika nzima bila kutarajia, kwa sababu mziki hauangalii lugha, ni melody. So nafikiri wasanii wa Tanzania wapotezee kuwaza international eti kwa sababu Diamond aliimba na Marekani basi na mimi nikatafuta hiyo collab. No, kuna collab zingine ni hasara tu. So unaona kabisa hii ngoma Nsensema, nikifuatilia kabisa ile ngoma Shake It ya Rayvanny na hii Nsensema, naona Nsensema kwa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati itakuwa nyimbo kubwa sana kuliko hiyo Shake ya Rayvanny na ule Marekani. Sio, unanielewa hapo? So mimi nikipita mitaani hiyo nyimbo ya Rayvanny na huyo Marekani sisikii. Ila labda watu wa mitandaoni ndio wanafanya nini? Wanaisikia, unajua. Lakini Nsensema naamini, au kama ilivyo Komasava au Disconnect ya Harmonize, kila unakopita unazisikia. So umeelewa utofauti wa muziki. So hiyo collab unaofanya na msanii wa nje ina impact gani kwako? Ushanaelewa? Lakini unaweza ukaimba na msanii wa Tanzania na goma likapenya hilo, kama Komasava ilivyoenda, Disconnect ilivyoenda. Ushanaelewa? Kwa hiyo waache, mbona wa Kenya, Waganda hawawazi hivyo vitu? Na Uganda watu wanaishi wanahela wasanii wa Uganda. Mbona hawashoboki na wasanii wa nje? Mbona hawashoboki na Marekani? Kongo mbona hawapo hawashoboki? Wasauzi hawashoboki. Mpaka wa Marekani wenyewe ndio wanaomba kolabo. Sasa hivi wa Marekani ndio wanaomba wa Nigeria kolabo. Shari, kwa sababu muziki wao umeiteka bara, wameteka ni bara la Afrika. Bara la Afrika ukubwa wake ni sawasawa na Marekani, nchi 54. So tayari unapokuwa mkubwa Afrika, msanii wa Marekani lazima akupigie magoti. Sababu yeye anajulikana Marekani, akiangalia Marekani na Afrika ukubwa wake unalingana, nchi 50 na so lazima kushobokee kufanya naye collab, kwa sababu na yeye anahitaji soko la Afrika na wewe unahitaji soko la Marekani. Ushanielewa vizuri? So nafikiri hii nyimbo ya Nsensema ni revolution, ni moja ya goli kubwa, italeta mafanikio makubwa kwenye Bongo Flava na kwao pia.
Sawa. Pengine nataka tulizungumzie hili. Kwa mtazamo wako, Sensema inaenda kuzima ngoma ya Komasava, lakini pia inaenda kuizima hii Disconnect.
Yeah.
Yaani tayari ngoma ya Sheki ya Rayvanny inaenda inazimwa, Disconnect inazimwa na Komasava, kwa sababu hizi zote hizi nilizozitaja tayari muda wake wa kuwa sokoni umeisha.
Kivipi?
Kwa sababu Bongo Flava sasa hivi ni Big G kama tunavyosema, ni mwezi mmoja miwili ngoma imetoka. Umeona kuna matata ya Mario sasa hivi ana nyimbo mpya. Hujaisikia? Umeisikia hiyo? Katoa juzi.
Juzi alipokuwa amefanya 40 ya mtoto wake.
Juzi. Yes, katoa juzi hiyo nyimbo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo je, hakuna matata imekaa miezi mingapi? Hata mitatu haijamaliza. Sababu baada ya Ramadhani ndio ile ngoma ikaachiwa. So hizi nyimbo za wasanii wa sasa hivi ni miezi miwili imekwisha. So Komasava, sijui Shake, sijui Disconnected kwisha. Sasa hivi watu wako kwenye Sensema na nyimbo nyingine ambayo nampa big up sasa hivi kila ninakopita au kila ninaposikiliza ninapoingia ni ya Zuchu. Inaitwaje vile?
Hii ambayo amefanya CG au ipi?
Yes, Siji hiyo hiyo.
Okay.
Hata kama umetuma na hela ya kutolea Siji.
CG.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kila sehemu unaisikia. Kwa hiyo kwa upande wa kina dada Zuchu anawakilisha vizuri.
Pengine naye anaenda kuzimwa baada ya hii Sensema kutoka.
Hapana. Ile nyimbo nilivyo ambavyo mimi, sababu Zuchu anapendwa sana na watoto. Sawa. Kwa hiyo na imekaa kitoto na imekaa kiutu uzima. Kwa hiyo sio rahisi ile nyimbo kuzimwa na Sensema. Zitaenda pamoja na itafikia hatua wote watakuja na ngoma mpya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka tulidiscuss hili. Umezungumzia swala la kusema Bongo Flava ya sasa hivi inakaa miezi miwili, miezi mitatu, ngoma inashuka, inakuja kupandishiwa ngoma nyingine. Pengine unahisi kwa nini? Enzi zenu haikuwa hivi. Enzi zenu ngoma inaweza katoka kakaa miezi 6 bado ikawa ina hiti popote inapopiga. Na ukakaa mtu kaja kutoa ngoma nyingine na watu wasikusahau. Kwa upande wao, unahisi nini kinachowafanya ngoma zao watoe kwa muda mfupi sana?
Uvivu, hawaumizi kichwa sana. Pia maproducer wetu hapa Tanzania haumizi vichwa, madirector wenyewe haumizi vichwa. Kila kitu ni kukopi na kupesti. Tanzania hatuna muziki wetu, tunaiga mapiano. Nimeona jana watu wengi wameshambulia kwamba Eskizi naye vipi biti ni ile ile, wanafananisha biti ya Sensema pamoja na biti ya Hakuna Matata ya Mario. Ni kweli, lakini tukikaa kwenye mjadala amapiano ikoje? Wewe ulishawahi kuona amapiano ziko tofauti? Sasa biti moja ile ile, na ndio production ya nani ya Excuse anawaiga wa South.
Amapiano biti moja ni ile ile.
Sasa unataka atengeneze mapiano gani? Yaani Wakongo miaka yote biti ni ile ile. Shanaelewa? Kwa hiyo mziki ambao Wasikiza anaufanya ni wa mapiano. Huwezi ukapiga mapiano tofauti na hiyo. Ila tu maneno ndio kitu cha utofauti. So hilo nikaliona, nikaona hapa hakuna hoja ya msingi. Ushanaelewa? Kwa hiyo watu wananivuruga.
Tukitazama amapiano sasa hivi, kila ngoma zinazotoka zinakuwa kwenye mfumo wa amapiano. Even hii Sensema kama kidogo iko kwenye amapiano, kidogo iko kwenye ngoma ya kawaida.
Umesema sawa. Ni kwa sababu maproducer wanaiga.
Okay.
So kama wanaiga hawaumizi kichwa kama ilivyokuwa maproducer wa zamani wakina P-Funk, wakina Master J. Ushanaelewa vizuri? Ilikuwa ukisikiza beat unajua huyu ni Mika Mwamba. Ukisikiza beat unajua ni P-Funk. Ukisikiza beat una sound Sasa hivi hata Aba achukue mapiano ni yale yale.
Unajua huyu Master J. Okay.
Sababu mziki wetu umebakwa na mapiano, umebakwa na Nigeria. Hatuna mziki wetu. So ukienda studio, producer tu anagonga beat ile hapo, na mimi pale pale naandikia studio. Unajua siku hizi wasanii wanaenda tu studio, hana nyimbo, hana idea. Akifika tu anapiga story, wanakunywa, mara pu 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 beat tayari mtu anaandika. Na ndio maana nishawahi kukwambia hata wewe, kuna nyimbo tunazisikiliza radio lakini msanii hajaiclaim kichwani kwa sababu aliandika huku anasoma. Ameandika kwenye simu huku anasoma, mistari miwili anasimama, mistari miwili anasimama, nyimbo inakamilika. Baadaye na mix hawezi kuifahamu kichwani mpaka inaenda radio.
Hawezi kuifahamu kichwani.
Siku ana show ndo anakaa nyumbani kuifanyia mazoezi, ndo mziki uliopo sasa hivi. So huwezi ukafanya mziki wa kudumu. Sisi tulikuwa nyimbo album nzima iko kichwani. Sio, unanielewa? Mpaka leo nyimbo ya mwaka 2000 mwanangu na nidhamu mimi nakuimbia iko kichwani. Lakini leo wanaandikia studio, producer anaiga tu, Davido katoa nyimbo fulani na yeye beat hilo hilo. Sijui nani South Africa beat hilo hilo.
Kwa hiyo hawaumizi kichwa kuanzia producer, madirector, video zote ni kucopy na kupaste. Sio, umenielewa vizuri? So ndio maana mziki wetu ni Big G, kwa sababu ni sawa sana nyumba za zamani. Nyumba za zamani za tope mpaka leo zipo. Kuna majengo ya serikali ni ya tope mpaka leo yapo, wale yanapigwa lipo tu. Kuna majengo ya mission Roman Catholic mpaka leo yapo. Lakini ni ya nini? Ni ya tope. Ushanielewa vizuri? Kwa nini mpaka leo ni imara? Lakini leo kuna nyumba inajengwa leo ni kali, kesho kesho kutwa unaiona, unaanza kuiona nyumba inaanza kuwa na crack kwa sababu material ni dhaifu, alafu ujenzi ni yani mfundi anamwambia tujengee kwa 100,000, yeye mwenye nyumba anamwambia kuna 50,000 tu. Kwa hiyo nyumba za siku hizi ndio maana unashangaa foundation ya gorofa ikishamwagiwa tu maji siku mbili tayari kuta zinapanda. Inakuja nani zege la kati, ikishamwagiliwa tu maji, wakati zege linatakiwa limwagiliwe maji mwezi mzima. Mwezi sasa mwenye nyumba anataka nyumba ikamilike. Siku tatu imemwagiliwa maji, huku inamwagiliwa maji, kuta zinapanda. Zege la katikati siku tatu maji, kuta zinapanda. Ndio maana magorofa yanafanya nini? Sasa ndio mziki sasa, kwamba nyumba za zamani ni imara